Video ina maeneo ya pale karibu na Bunge, naiona hiyo barabara ile, lakini naona vimlima vya UDOM pale kama college baadhi, alafu naona kama kuna makazi ya wana Dodoma Makulu hivi.
Ndio, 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 eh,
Sijui director atatusaidia. Director uzuri pia umekuja naye Mkuti.
ndio,
Sasa sijui nani ambaye atamshikia kamera, maana ibidi naye pia tuweze kupata maswali kutokea kwake aweze kutuambia.
ndio, ndio.
Bwana Mkuti, karibu sana kwenye mic bwana. Nzuri sana ile kazi nzuri mno, video yenye HD kabisa kabisa.
Amina, amina, amina.
Uko poa ndugu yangu?
Niko poa kabisa.
Mambo vipi?
Safi.
Wanasemaje Mkuti Media?
Ah, Mkuti wako poa kabisa.
Mko maeneo gani?
Tupo maeneo ya Nzuguni.
Nzuguni eh?
Eh.
Nzuguni ni kubwa bwana.
Yaani ukifika pale stendi ya mkoa, upande wa kushoto Nzuguni B pale.
Ah, Nzuguni B eh?
Mm.
Sawa. Hii video imefanyikia location zake zilikuwa wapi na wapi? Maana baadhi ya chache nimeweza kuzitambua kwa sababu naiona ni ya Dodoma kabisa hii.
Sawa sawa.
Eh,
Location yetu imebase maeneo ya UDOM chuoni kule, kama ulivyoona milimani pale kuna barabara, lakini pia mazingira ambayo unaona pale kuna mtu anavunja nazi, kuna gari, mtu anastawi pale, ni maeneo ya Swaswa.
UDOM zaidi eh? Ya. Eh. Mm. Haya maeneo ya Swaswa eh?
Kuna nyumba moja ilikuwa ya mtumishi wetu ambaye tunahudumia kanisani.
Mm. Na kwa mtumishi kapiga kachukua kuku na yai lake anaenda kufanya ya kwake huko.
Alikuwa location.
Unajua mimi nataka kufahamu kitu pia.
Lile kanisa ambalo mmefanyia kanisa, kuna vijana nyuma wanacheza, alafu mtumishi wa Mungu naye pia yupo mbele.
Kanisa hilo ni la House of Prayer Ministry, liko maeneo ya Mbwanga.
Mm. Mbwanga. Kwa location yote ni ya Dodoma.
Dodoma leo tupo Dodoma.
Mwinjilisti bwana, unaiona mpaka ile barabara ya Bungeni kama unatoka Kimbinyiko hivi eh?
Yes. Naiona vizuri na kuna jambo nataka nijifunze kwa director.
Mm. Mm.
Hivi huwa mnazingatia nini unapoanza sasa kuchora ile picha ya audio kwanza, kwamba tunakwenda kwenye video sasa, huwa mnaanza kuzingatia vitu gani?
Script yenyewe. Location.
Yaani cha kwanza kiutaalamu zaidi, unapoandaa script yako lazima uandae muda, tukio lako litafanyika muda gani, mazingira gani, na aina ya wimbo ambao unaenda kufanya, kwamba wimbo wangu unatakiwa mazingira fulani.
Mm. Okay. Sawa sawa.
Kama ni nyimbo ambayo inakuwa ni ya tabu sana, shida nyingi, mazingira lazima yawe ya shida shida, tabu tabu, si ndio?
Mm.
Kama ni ya kustawi kama ulivyoiona hiyo, mazingira lazima yawe mazuri ya kupendeza.
Yeah, mazuri kustawi.
Mm.
Lakini pia unapofanya video unaangalia na ujumbe ulioko ndani ya ile nyimbo, kwamba kuna kitu kimeimbwa, ni lazima ufuatanishe na ule ujumbe ulioimbwa mle.
Mm.
Mm.
Kama unavyoona pale, maadui wengi wamefanya nini? Maadui wamenizunguka.
Wamekuzunguka nini? Mm.
Unaona pale kuna mtu anavunja nazi, alafu inaonekana yule mwingine anapita pale kuvunja nazi, anapita yuko salama, na kwamba Mungu anamlinda, anamtetea, anaendelea kustawi.
Mm. Anamlinda. Mm.
Alafu inakuja inaonekana pale
Na mwingine ana ungo wake, sijui anaunga anapuliza huko.
ile dawa ile anapulizia, maana kwamba umpulizia anamtakia mabaya huyu, lakini Mungu anamlinda, anaendelea kustawi, inaonekana na maisha mazuri na anaonekana na gari pale, nyumba kali.
Eh. Mm. Mm. Na ishaendelea.
Na hiyo kazi inakuwa katika mashirikiano ya mtu ambaye anamiliki ule wimbo na director, ama inakuwa ni wazo moja kwa moja la director?
Yaani ukiwa unataka kushuti lazima mshirikishane, ila director unakuwa ni kiongozi, yaani director maana kwamba unamdirect
Sawa sawa.
Mm.
kwamba huu wimbo wako unatakiwa na 1 2 3. Unaangalia pia na uwezo wa pesa, unaweza kumdirect mtu
Mm. Nalo muhimu hilo. Akija na kilo moja atapata cha kilo moja.
utamshauri kwa viwango ambavyo ni vizuri, lakini kutokana na pesa yake utajaribu kubalance sasa, kwamba kutokana na pesa yako basi tufanye kwa kiwango hiki, ile itakiwa kiwango kile hivi, ila basi tufanye kwa kiwango fulani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hakuna limitation ya fedha fulani katika kurekodi kama ambavyo tunaona kwenye audio. Ukienda kwenye studio fulani za bana, si kiwango chetu labda ni 300,000 kurekodi ama 50,000 kurekodi, lakini kwenye upande wa video manake wataangalia wimbo unataka nini, mazingira yakoje. Kwa hiyo kutokea hapo ndo budget inapangwa.
Mm.
Masuala ya pesa ya kurekodi au ya kushuti, hiyo ni tofauti na mazingira ambayo ni scene ambazo zinaenda kutokea.
Mm. Mm.
Yeah.
Kuna pesa ya location na kuna pesa ya kazi ya director.
Mm. Mm. Ah.
Na pesa zinatofautiana.
Mm.
Watu kila mtu na pesa yake, inategemea na nyewe mnapatana vipi.
Mm.
Kuna mwingine anaweza kufanyia 300,000 video, kuna mwingine anakufanyia milioni 1, kuna mwingine anakufanyia hata elfu, yani kutokana mnavyopatana pia.
Mm. Mm.
Kwanza umekuja kutupa utofauti pia kutuletea director wako.
Asante sana.
Sasa tunahitaji producer tu, sababu nao hawa tuna hamu nao kweli kweli hawa, ili tuweze kujua ushirikiano wao ukoje na waimbaji.
Na producer.
Maana tunataka tu siwe tunatoa boko, yani sasa hivi tunataka vitu vikitoka kinatoka kitu kitu.
Cha kweli.
Bwana, sema hapa kweli kuna watu hapa Yaani hata shetani mwenyewe akisikia tu anajua da, hapa habari yangu imeisha. Sawa. Hongera sana bwana Mkuti. Wewe unaweza ukaendelea kwenye
Asante, lakini pia
Lakini haikutokea bwana kuridhika kidogo na nini. Video tayari imekamilika. Tayari mnaiangalia. Kasa, nilitamani pale ingekuwa namna fulani.
yaani kwenye masuala kama hayo huwa yanatokea. Maana unapokuwa unafanya kitu, si ndio? Unaweza kufanya kitu kwa kosea sehemu kidogo. Lakini unapokuwa unafanya kitu huwa kuna tunatumia nani program tunazitumia, si ndio?
Yeah.
Unapokuwa unafanya export, una save na project. Maana kwamba ikitokea misunderstanding yoyote hapo kuna sehemu ulikosea kidogo, unarudi kwenye nani yako unarekebisha kidogo, afu mambo
Unarudi ya.
Yanakwenda.
yanaendelea. Lakini pia kwenye kazi hii sio kama nipo director peke yangu, nipo na team pia ipo nyuma.
Okay.
Na huyu aliyeko nyuma ya kamera hapo pia ni director tupo naye.
Yes, anaitwa nani?
Anaitwa Saadi Kindamba.
Saidi Kindamba, naye ni director pia.
Saadi, tupo naye kwenye kazi yetu tumefanya wote, kwa hiyo tuna ushirikiano fulani.
Saadi yupo pale pale Mkuti. Safi sana. Nafurahi sana kuweza kuona vijana bwana, tunaendelea pia kupambana na kuweza kumtumikia Mungu kwa ajili ya kufanya kazi nzuri sana.
Amina.
Naamini hii ngoma itaenda sana. Hii inaenda kimataifa ise.
Amina.
Wala usiwe na shaka nayo yoyote ile.
Na hivi nilikuwa naangalia video moja hivi. Nimepita pita kwenye eneo la kushuti, sio sana lakini nimepita pita.
Yeah.
Wakati mwingine unaangalia huoni kuzingatiwa kwa zile shots na nini, yani mradi mtu aonekane tu mbele pale, kwa sababu akishaonekana hapa ndugu yetu bwana Zakayo yuko mbele, basi wimbo unaendelea.
Zakayo.
Ama kuna nini siku hizi vinazingatiwa ambavyo ni vipya pengine vimekuja si hatuvijui?
Shoti zipo za aina nyingi. Unaona? Kuna mtu anaweza kutumia wide ambayo ni ya kuonekana full, si ndio? Au ukatumia medium, kuna nyingine close up. Kwa hiyo kwenye shot hapo inategemea na mtu kama ni mtaalamu. Kuna wengine anasomea, kuna wengine anajifunza tu experience mtaani. Lakini ukiwa unataka kushoot ni nzuri, unatakiwa uchukue shot aina mbalimbali. Unaweza kumchukua mtu ambaye ni medium, kuna wengine ni close up, kuna wengine ni wide, kuna wengine ukachukua ni aerial ambayo ni ya drone, tunaita drone kwa kawaida.
Yeah.
Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo ukiona mtu amechukua tu either ni wide moja kwa moja, unakuta vifaa vingine hana vya drone juu hana.
Yaani unakuta mtu anashoot labda medium, lakini ile medium haiko katika kile kiwango cha medium. Mradi unaona kabisa huyu alipeleka, mradi alitaka kumpiga nusu au alitaka kufanya jambo fulani, lakini halipo katika shot ambayo ukienda kwenye kitabu unaikuta hiyo shot, lakini amepiga tu, unaona kweli hapa alitaka kulenga jambo lakini bado hajatimiza lengo.
Alilenga lakini hajatimiza lengo. Sasa unakuta sio mtaalamu. Utaalamu umepungua kidogo, inabidi arudi shule akajifunze zaidi. Au atafute wataalamu wamuelekeze. Maana shoti zipo za aina nyingi.
Okay. Sawa, mawasiliano yako director, kabla hatujamalizana na Zakayo, maana time pia inasonga sana, aweze kuitambulisha kazi yake na kuacha mawasiliano yake naye pia.
Sawa, mawasiliano yangu mimi napatikana WhatsApp, pia unaweza kupiga namba hiyo inapatikana ambayo ni 0627 58 97 09.
Tairudia.
0627 58 97 09. Au kuna namba nyingine pia unaweza kunipigia hapo usinipate, maana tupo wawili.
Ya Saadi sasa.
Ambayo ni dakika mwingine ambayo ni Saadi. Ngoja niangalie hapa, ambayo ni 0789 67 78 36.
Okay. 0789 67 78 36 pia unaweza ukawapata.
Na 6.
Sawa. Bana, video ambayo tunaizungumzia hii ya Zakayo Zabron, pia ukienda kwenye Mkuti Media TV utaikuta pale, video inapatikana. Kwa hiyo kwa mantikio kuna makubaliano ambayo mmeingia na Zakayo, yupo chini yenu kama management.
Sisi ndio tunamsimamia.
Ndio maana hamjamfungulia pia akaunti yake ya YouTube.
Anakuja.
Kwa sababu tungezungumza aende kwenye YouTube akaandike Zakayo Zabron.
Naenda bwana, kama kuna kusimamiwa, mimi naenda. Napenda sana kusimamiwa.
Kwa hiyo haki miliki zote zipo chini ya Mkuti Media TV.
Sisi ndio tunamsimamia, ndio maana hata kuja leo hapa tumekuja naye, ila kadri tunavyoendelea mbele tutaangalia namna gani naye pia anaweza
Bila shaka. Akasimama mwenyewe hivyo.
ili kumfungulia YouTube account yake mambo yakaendelea.
Sawa. Zuri sana hilo bwana. Zakayo, hebu tuletee kazi yako bwana, waambie wana Dodoma na kanda ya kati kwa ujumla na ulimwenguni kote, kwa sababu tunasikika pia kwenye website kwamba kazi yako ya Ninastawi hii hapa unaileta kwa mara ya kwanza kupitia Radio Best 103.3 CFM.
Wa nyimbo za Injili nafahamika kama Zakayo Zabron. Nimeleta kazi kwenu, nimekuja kuitambulisha rasmi kwa mara ya kwanza kwenye media hii na media zingine zote.
Kazi inayoitwa Nastawi. Naomba support yenu wa Tanzania, ni support na muweze kulishika mkono pia ili kazi iweze kwenda mbali zaidi.
Yes. Mwambie kwamba ajiandae na album yako pia. Kigongo cha album yani Nastawi.
Album inakuja, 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 ndio tumeanza hiyo. Inakuja.
Hatutamaliza mwaka lakini.
Hautaisha.
Asante.
Hautaisha.
Anaitwa Zakayo Zabron bwana. Na mawasiliano zaidi au mialiko pia inapitia kwa management yako.
Mawasiliano ni ya, lakini naweza kutumia hata namba kama kuna dharura na 0655 2491 91, 0655 2491 91.
Okay.
Kwa swala linalohusiana na management mialiko, anaweza akatumia namba zile za Mkuti Media.
Yes.
Amina.
Ambazo ni 0627 589709, 0627 589707 au 0789677836, 0789677836. Hizo ndizo ambazo unaweza ukatumia pia kwa ajili ya kuweza kuwasiliana na ndugu yetu Zabron ama Zakayo Zabron ambaye leo ameweza kutubariki bwana vya kutosha sana asubuhi hii hapa leo katika Gospel Sunday. Hebu tupe akapela sasa, kavu kavu yoyote ile, lakini sio hii hapa ya Ninastawi.
Huu ni mwaka wa baraka, huu ni mwaka wa neema, huu ni mwaka wa mafanikio. Amka ubarikiwe. Huu ni mwaka wa baraka, huu ni mwaka wa neema, huu ni mwaka wa mafanikio. Amka ubarikiwe. Ndugu, zinduka toka usingizini, wingu la baraka limeshatanda, baraka za Mungu ziko wazi. Amka ubarikiwe.
Amen. Uko na kipaji cha kutosha sana. Bwana, sisi tukushukuru sana kwa time yako. Asante pia kwa Mr. Mkuti na Mkuti Media kwa ujumla kwa ajili ya kuweza kufika Mr.
Asante sana.
Hao jamaa wanapiga bwana.
Saadi.
Asante sana.
Wanaopiga mwingi eh?
Leo wanakitoa. Yaani sio na wasifu ila
Najua sana.
Yeah.
kideo wanakitoa.
Mtu anaweza akaenda pia kwa ajili ya kuweza kuicheki kwenye YouTube hiyo ya akiandika tu Mkuti, yani M ya M peke yake haina U, alafu Kuti Media TV pale na kuweza kucheki pale kwenye videos utaikuta basi hiyo video ya ndugu yetu Zakayo Zabron ama Simeon Zabron.
Zakayo Zabron.
Shukrani sana bwana, Mungu akubariki sana.
Barikiwa pia.
Asante pia kwa time yako. Tunaenda kuisikiliza kazi inaitwa Ninastawi mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Gospel Sunday ya CFM. Endelea kutuma ujumbe wako fupi maandishi, nambari ni 0739103300. Tuambie unabarikiwa kutokea wapi na unaisikiza.